Wasiwasi kusema kweli ni mkubwa kote duniani hivi sasa linapohusika swala la matumizi ya vifaa vya kielektroniki kwa watoto. Ni mkubwa zaidi kwenye mataifa yaliyoendelea, lakini hauwezi kupuuzwa kusema kweli kwenye nchi zinazoinukia, kwa sababu teknolojia haina mipaka. Watafiti wanatahadharisha kuwa ni hatari kiafya na kiusalama kwa watoto kutumia muda mrefu kwenye vifaa kama simu, kompyuta mpakato na zile za mezani na hata televisheni. Kwenye mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, matumizi ya vifaa hivyo kwa watoto yanapanda. Badala ya kwenda kucheza, utawakuta kwenye vibanda au majumbani wanapambana na gemu za kompyuta au wanatazama televisheni kwa muda usio na kipimo. Wazazi wenye uwezo huwanunulia pia simu na tablet za kuchezea, na wakati mwingine huzitumia kama mbinu za kuwatuliza. Asipokula ataambiwa hutocheza gemu leo, na akilia sana utasikia mwekeni katuni. Lakini nini kinaweza kusaidia kusawazisha hilo? Kwenye mjadala leo ndio tunaliweka mezani, na nimewalika wachangiaji wawili. Neema Moses, yeye ni mama wa watoto wadogo wanne, anafanya kazi kwenye mji wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam, na pia tunaye kwenye laini ya simu Geoffrey Kilimba. Kilimba ni mtafiti na mtaalamu wa masuala ya usalama mitandaoni na teknolojia. Karibuni sana. Nataka nianze na Neema Moses. Unao watoto wanne, nimesema kwenye utangulizi. Umeniarifu mkubwa ana miaka 7 na wadogo kabisa wana miaka 2. Hili swala la watoto kutumia muda mwingi kwenye vifaa vya kielektroniki, Neema, linakupa tabu pia kwenye familia yako, Neema?
Ndiyo, naweza kusema kwanza ninapata pia wasiwasi endapo nikiona mara nyingi sana watoto wangu wakiwa wanahitaji sana kutumia hivi vifaa vya mawasiliano vya kielektroniki, kwa sababu vina hatari nyingi sana ambazo ni hatari hasi na si hatari chanya.
Mm. Mm. Na wewe umewanunulia mwenyewe na unavidhibiti vipi? Wanavyo watoto wako vifaa hivi?
Hapana, watoto wangu hawana. Kwa kweli nimejitahidi sana kulidhibiti hilo. Mimi watoto wangu huwa hukimbilia simu aidha ya baba yao au ya kwangu mimi, lakini huwa najitahidi sana kuwaepusha na mazoea ya kushika simu yangu kwa sababu ya mambo yafuatayo. Naweza kusema kutokana na changamoto ambazo nimekuwa nikiziona. Unaweza ukamnyima siku hiyo ukamwambia leo hautatazama hii katuni, nataka labda ufanye kazi moja mbili tatu. Kwa mfano huyo mkubwa wa miaka 7, kwamba utafanya homework, nataka utulizane na hizi katuni. Utamkuta mtoto anapata ile hali ya sonona, anajisikia vibaya kwa sababu tu umemnyima yeye kuwa na ile fursa, lakini ni muda ambao upo unatengwa, kwa sababu tunasema watoto wanatakiwa pia kupata muda wa kupumzika au kupumzisha akili.
Mm.
Kuna muda mkubwa, lakini anakuwa anaangalia kusikiliza. Kwa hiyo sasa ukimkataza yeye anaona kama ni umemuonea au umemfanya kitu ambacho hajakipendezwa nacho. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo huwa naiona sana sana, na pia changamoto nyingine naionaga ni wanakuwa anakosa usingizi.
Mm.
Hii inaenda kwa watoto wangu wote sasa, yule mkubwa pamoja na wale wadogo. Unakuta watoto wanakosa usingizi kwa wakati kwa sababu tayari wameshaathirika na kutazama TV kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo inaleta athari kwa mzazi, anakuwa anapata wakati mgumu sana. Yes.
Asante Neema, nitakuuliza baadaye kidogo jinsi gani unaweza kuwadhibiti na kuwashawishi hasa katika ulimwengu huu wa sasa ambako pengine wanapokwenda shule ama wanakutana na watoto wenzao wanasikia wanapata fursa ya kutumia vifaa hivyo wakati mwingine bila hata udhibiti. Nataka nije kwako Geoffrey Kilimba. Tafiti kadhaa, na wewe nimekutambulisha kuwa ni mtafiti, zinashauri, nataka nisome hapa kinachoshauriwa na tafiti. Matumizi ya vifaa hivi kwa watoto inashauriwa ni saa 1 kwa watoto wenye umri wa miaka 2 hadi 5, saa 2 pekee kwa watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 13, na saa 3 kwa siku kwa watoto wenye umri wa miaka 13 hadi 18, na kwa wale wenye miaka 0 hadi 2 inazuiwa kabisa. Lakini mzazi kama Neema anaweza kujiuliza kwa nini mtoto asiruhusiwe kugaragara siku nzima na tablet yake ama simu yake mpaka apitiwe na usingizi? Kuna tatizo gani, Geoffrey?
Nashukuru. Matatizo ni mengi kama alivyogusia dada yetu hapo, lakini kuna matatizo ya aina tatu. Kwanza ni matatizo ya kiafya, kuna matatizo ya kiakili na matatizo ya usalama mitandaoni.
Mm.
Kwa hiyo ukimwachia akae muda mrefu sana kwenye kifaa cha kielektroniki na hasa ambacho kimeunganishwa kwenye mtandao wa internet, na vingi siku hizi vimeunganishwa, kwa hiyo unamweka katika hatari kubwa ya kuweza kupata mashambulizi ya mitandaoni. Kwa mfano, katika masuala ya usalama mitandaoni, tunasema kwa jinsi ambavyo kifaa chako kinakaa muda mrefu zaidi kwenye mtandao kimeunganishwa, ndio unakuwa uko katika hatari ya kudukuliwa zaidi. Na tumeona kuna matendo mengi ya watoto wenye umri mdogo kufanyiwa kitu ambacho tunaita ni kunyanyapaliwa kwenye mitandao kwa maana ya cyberbullying, au wakati mwingine kushambuliwa na wale ambao wanawashambulia masuala ya kingono kwa maana ya sexual predators. Kwa hiyo kadri wanavyozidi kukaa muda mrefu kwenye mitandao, tunaweka katika hatari kubwa ya kuweza kupata madhara kama hayo. Lakini madhara ya kiafya nadhani yamekuwa yakichapishwa na tafiti nyingi, yanaonyesha ni namna gani ambavyo afya za binadamu zinaweza zikaathirika kwa kukaa muda mrefu katika vifaa vya elektroniki.
Ninyi watafiti mnashauri kitu gani kitizamwe na watoto? Nimetaja muda ambao mnapendekeza watoto wautumie mitandaoni, wautumie kufanya nini, ikiwa ni pamoja na kucheza michezo kama game ama kutizama katuni, ama huu muda mnaopendekeza mnashauri watoto watumie kufanya nini, ili wazazi angalau wanaotamani kutumia udhibiti huu uliotokana na utafiti wajue kama namwacha kwa saa 3 mtandaoni atizame nini hasa?
Kitu tunachoshauri kwanza watumie mitandao kwa ajili ya masuala ya masomo au masuala ya elimu, kwa sababu siku hizi elimu imebadilika na mambo mengi sana yamewekwa mitandaoni. Kwa tutenge muda maalum ambapo tuhakikishe kwamba akitumia kifaa chake cha kielektroniki basi anatembelea tu zile huduma ambazo zinamsaidia katika kujenga elimu ambayo anafundishwa darasani. Lakini akitaka kupumzika kwa maana ya kupumzisha akili, basi kuwe kuna muda mfupi sana ambao atautumia labda kama hivyo kufanya game zenye mafundisho au kama ataangalia kama ni katuni kulingana na umri, lakini zile ambazo zina mafundisho, na wewe kama mzazi uwe tayari una ufahamu wa katuni unazoangalia, kwa sababu kuna katuni hizo nyingi ambazo na zenyewe zimeandaliwa katika namna ambayo inaweza ikampotosha mtoto na akabadilika hata tabia yake ikawa haifai kabisa kwenye jamii. Kwa hiyo tenge tu muda mfupi katika matumizi ya aina hii.
Neema, umesema ni kana kwamba umefanikiwa kwa sehemu fulani kuwadhibiti watoto wako hasa kwenye vifaa vya kielektroniki, lakini umekiri kwamba wakati mwingine wanapenda zaidi kutizama televisheni. Unatumia mbinu gani ulitumia mbinu gani kuwashawishi, na hata sasa unajaribu kutumia mbinu gani kuwashawishi waone umuhimu wa kutoka kwenda kucheza badala ya kubaki tu kwenye vifaa hivi vya kielektroniki? Neema.
Naam, nimekuwa nikiweza kushinda hilo kutokana na msaidizi wangu pale nyumbani. Nimemwachia maagizo na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anayapata, na kwamba watoto kama wanakuwa nyumbani basi awape uhuru, maana hapo nje kuna nafasi ya kuweza kucheza, basi watoke na wacheze kuliko kukaa ndani kwa muda mrefu na kuangalia hizo TV kwa muda mrefu sana. Kwanza nilimwambia wanaathirika uono wao, macho yale wanapata shida. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo amenisaidia.
Lilian Mtono, najua unafuatilia kile wanachosema sema watu kwenye mitandao, wanasemaje kuhusiana na mada hii? Ni swala zito kwa wazazi kudhibiti hili? Naona Lilian Mtono bado anapata kidogo hitilafu ya lakini naona umerejea, ndio.
Nimekuja sasa. Mambo haya ya kielektroniki. Rashid, hata mimi ni miongoni mwa wazazi, naweza nami nikajisemea kidogo, ni miongoni mwa wazazi ambao nimepata changamoto kubwa sana kwenye hili. Nashukuru watoto lakini wamekuwa sasa hivi, ila udhibiti kwa kweli ni changamoto kubwa, yani inabidi hata mtaalamu awasaidie sana wazazi wajue namna gani wanaweza kudhibiti watoto. James Sabuni yeye anatuandikia kutokea Kalambo, Rukwa, Tanzania, anasema ni mabadiliko makubwa sana ya maendeleo, japo watoto watahitaji msaada na uangalizi kutoka kwa wazazi, walezi na walimu ili wapate maudhui yanayoendana na umri wao sasa yatakayoweza kuwajenga. Na Ngalama Maluta yeye ametuandikia kutokea Mwanza, anasema mtoto kutumia simu janja ni kawaida tu, dunia sasa ni tofauti na ya zamani. Watu wanafanya biashara kupitia mitandao, mtoto ajifunze ili akiwa mkubwa asihangaike tena, kwa sababu ameshakuwa Yeye hayo ndio maoni yake. Na huyu katuandikia kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema hakika vitu hivyo vinafanya watoto wengi kuwa wajuaji sana na kuziacha mila zao.
Asante Lilian, tumebakiwa na dakika 2 tu. Nataka Neema ni kuulize swali la mwisho, alafu nitakuja kwako Geoffrey. Wazazi pia mnalaumiwa Neema, mtoto yuko na tablet na wewe uko TikTok ama Instagram. Wewe mwenyewe umekuwa mfano kiasi gani kwamba watoto hawakuoni muda mwingi uko kwenye simu yako ama uko kwenye televisheni?
Nashukuru kwa sababu hiyo nimeweza kidogo kuiepuka. Ninapokuwa nyumbani, mara nyingi huwa najitahidi sana kuweka simu yangu kando na kuwa na muda nao wa kuzungumza, kuimba, kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo imekuwa ikinisaidia kidogo kuwafanya watoto wangu wasiwe na mazoea sana ya simu, kwa sababu huwa napata shida sana na kuenda labda kwenye, unakuta unaenda kwenye nyumba ya mtu, unakuta mtoto sasa ameshaathirika na hizo simu, akimwona hata mgeni au hata pale nyumbani kwangu nimekuwa nikijaribu kuikataza hii tabia. Anamuona mgeni, kwa sababu ameshazoea simu, basi anamfuata mgeni, anaanza kumsumbua ile simu na yeye aweze kuiona. Kwa hiyo ni tabia ambayo huwa nayo sana. Kwa hiyo nimejitahidi sana kuwafanya watoto wangu tunapokuwa nyumbani, basi niwe na muda nao mimi na wao, tuongee, tupige stori, tuimbe.
Asante.
Hiyo ndio tunafanya.
Asante Geoffrey, iko haja ya serikali
Ndio.
Naam.
kuingia kujaribu kudhibiti hili, kwa sababu hayo mazungumzo yako katika nchi za Ulaya, wanataka serikali iwe na jukumu pia katika kuamua muda gani watoto wanaotumia kwenye vifaa vya kielektroniki. Katika nchi kama Tanzania, unadhani hilo ni muhimu, linahitajika?
Ni kweli linahitajika kabisa. Serikali ziweke sera za makusudi ambazo zitaelekeza muda maalum ambao watoto na jamii kwa ujumla, na sio watoto tu, ambao wanaweza kukaa katika mitandao au katika skrini mbalimbali. Hilo ni muhimu, na bahati nzuri na teknolojia zinaweza zikatumika. Zipo teknolojia ambazo kama mzazi unaweza ukaziweka katika kifaa cha kielektroniki kwamba baada ya masaa fulani basi kitakwenda kitazimika na ule mtoto anayekitumia atashindwa kuendelea kukitumia zaidi. Kwa hiyo tukishirikiana, serikali kufanya na wazazi wafanye, hilo linawezekana kabisa.
Asante. Asante sana, muda umetutupa mkono. Nilikuwa nimewakaribisha hapa Neema Moses, ni mama wa watoto wadogo wanne kule Dar es Salaam, na Geoffrey Kilimba, mtafiti wa masuala ya usalama mitandaoni na teknolojia.